Wa'ada Allah alladhina amanu minkum wa amilu salihat, amewaahidi Mungu subhanahu wa ta'ala wale ambao wameamini miongoni mwenu na wametenda matendo mema. Ay wa'ada Allahu alladhina amanu minkum billahi, ambao wamemwamini Mungu, wa amilu salihat, na wakatenda matendo yaliyokuwa mema. Amewaahidi an yansurahum, ya kwamba atawanusuru wao na maadui zao hapa duniani. Wayajaluhum khulafaa fil ardi, na atawafanya wao kuwa ni viongozi katika ardhi. La yastakhlifannahum fil ardi, atawapa utawala katika ardhi kama watu wataamini na kutenda yaliyo mema, ambayo tuliwahi kuzungumza. Kwa nini huwa tunafeli? Tunaamini hatutendi, lakini tunapoamua kutenda hatuamini. Tulitoa mfano jana hapa, mtu ameamua kufanya ndoa, lakini anafanya ndoa akiwa hajaamini, hajamuamini Mungu, na ndiyo maana kwenye ndoa yake kutakuwa na mabenbati, sijui matarumbeta, sijui mkidigi. Ndiyo maana yake huyu kafanya ndoa akiwa hakumwamini Mungu, lakini kapata mtoto, anaamua kufanya hakika ya mtoto. Ndiyo atafanya hakika ile ya mtoto akiwa tayari ameandaa na miziki yake kwa kumfanyia mtoto, na walevi wanakuja kunywa pombe. Maana yake huyu amefanya, lakini hakuamini. Amefanya kama fashion tu ambayo iko mtaani. Lakini wako wengine wameamini na hawatendi. Na ndio maana Mungu akasema anaowaahidi ni watu ambao wamekusanya sifa mbili: wanaamini wanatenda, na wanatenda wanachokiamini. Sawa? Maana wakitenda wanaamini, hawaingizi jambo la dhambi kwenye kitu kile, hawaingizi jambo baya kwenye jambo lile, kwa kuwa wamefanyaje? Wameamini na wanatenda waliloliamini. Wanaamini Mungu yupo. Kwa hiyo Mungu hataki dhambi. Kwenye furaha yangu hii nisiingizie na dhambi, nifanye yaliyo mazuri matupu. Wakifanya hivyo, Mungu atawatawalisha kama stakhlafa alladhina min qablikum au min qablihim, kama alivyowatawalisha wale ambao waliokuwa kabla yao. Wayajaluhum khulafaa fil ardh, na atawafanya Waislamu ndio watawala wa ardhi, ndio wanaisimamia ardhi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawapa uimara Dini yao ambayo wameridhika nayo. Wa wa'adahum an yaj'ala dinahum alladhi irtadahu lahum, dini ambayo imeridhiwa kwao wao. Ni dini gani ambayo tumeridhiwa nayo, ambayo Mungu ataipa umadhubuti kama tutakuwa tunatenda tunayoamini na tukiamini, tukitenda tunatenda kwa kuamini. Dini gani ambayo wameridhiwa waumini kuwa nayo? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dinan. Hii ndio dini ambayo watu wameridhiwa kuwa nayo. Wa raditu lakum alislama dinan, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini yenu. Wa wa'adahum an yaj'ala dinahum alladhi irtadahu lahu, na amewaahidi kwamba dini ambayo Mungu ameridhia kwa wao na ni dini ya Uislamu kuwa nini? Makinan azizan, kuwa ndio iko madhubuti katika ulimwengu, inaweza kutengeneza ulimwengu kwa kuwa watu wanafanya wanayoamini na wanaamini wanachokifanya, hawachanganyie kitu kingine. Wakifanya jambo wanafanya jambo mukaddiman Allah, wakiwa wamemtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubadilannahum min ba'di khawfihim amna, na ahadi nyingine anayowapa kwamba Mungu atawabadilisha wao baada ya kuwa katika maisha ya woga, hawajiamini, hawawezi kutenda yote yaliyokuwa makamilifu, tutawabadilishia kwenda kwenye amna, ni kwenda kwenye amani, wataweza kufanya yote kwa ukamilifu, lakini kwa sharti zile mbili zikamilike. Sharti gani hizo? Tunasema tangu jana sharti mbili, Ili Mungu aupe Uislamu nguvu katika ulimwengu, sharti ni mbili tu: watu waamini na wafanye mema. Hiyo ndio sharti ya Uislamu kupata nguvu. Hizo hukumu za Uislamu unazozitaka, msidai kwamba viongozi wa BAKWATA, viongozi wa Baraza Kuu, si viongozi wa taasisi gani ya Kiislamu hawasimamii dini ipasavyo, kwa sababu watu hawakati mikono. Hawawezi, hiyo jambo halitatokea. Kwa sababu gani? Unatakiwa wewe mmoja mmoja, kila mtu kwa nafsi yake, sio kiongozi, kila mtu ndiye afanye, aamini na afanye mema, ndio Uislamu utapewa pawa katika ulimwengu. Hivi kuupa pawa katika ulimwengu sio kazi ya kiongozi wa Kiislamu, ni kazi ya waumini. Kazi ya nani? Ni kazi ya waumini. Huwa tuna mchezo, tunaonyesha vidole waliokuwa mbele. Wewe mwenyewe uko salama? Si ndio kesho kutwa unyosha kidole akitoka pale tunaenda kukaa wewe? Je, wewe uko salama? Unaweza kumudu hiyo? Si ndio wewe nyumbani kwako unapiga ngoma nao shehe akwambia piga ngoma nyumbani kwako? Ndio wewe unasema, si ndio wewe hapo mzinifu? Shehe ndio amekwambia uzini. Wewe una tatizo lako wewe, rekebisha haya matatizo. Na Mungu ameshahidi kwenye sura nyingine, aya nyingine huko, ya kwamba watu wakiwa wabaya wataletewa viongozi wabaya, kwa sababu viongozi si hawatoki mbinguni. Yaani ni maana kwamba society zenu zikiwa mbaya, maana yake viongozi ndio wanatoka kwenye hizo jamii zenu.
Si ndio? Haya, viongozi wazuri mtapatia wapi? Hawawezi kutoka viongozi wazuri tena, kwa sababu nyinyi wenyewe ni wabaya. Acha kumnyoshea mtu mkono, nyinyi ni wabaya. Kwa hiyo hamuwezi kupata jambo zuri wakati wenyewe ni wabaya. Sawa, Mungu anasema watu wakiwa wabaya na sisi tutawaletea kiongozi mbaya. Yaani ukimwona kiongozi wako mbaya ujue wewe mbaya. Ndio. Huwezi kufunga nati ya chuma kwenye plastiki. Plastiki zitaliwa. Ndio. Kwa hiyo mnaletewa watu mnaofanana nao vile mlivyo. Kama tutabadilika matendo yetu, tutakuwa tunaamini na tunatenda yaliyo mema. Tunayotenda tunatenda kwa imani. Ndio. Tuamini tuliyoyaamini tuyatende, na tukiyatenda tuliyoyaamini tuyatende kwa imani, ndiyo dunia itakuwa salama. La sivyo mtamlaumu kila shekhe atakayekaa. Sawa. Usitake, kwa sababu kiongozi ni kivuli chenu nyie. Ndio. Ndio maana kiongozi hatoki juu. Ndio maana wale watu wa Maka walivyopinga hoja zao zilikuwa zinataka kuingia kwenye mantiki kwamba wao waligoma kuwa kiongozi yamshi fil aswaq, yakulu taam wa yamshi fil aswaq, kupata kiongozi ambaye anakula chakula na anaenda masokoni. Ndio wao walitamani ashushwe kiongozi awe malaika, yani hana matatizo kama ya kwetu. Waarabu waliligundua hilo, ndio, na walikuwa wataki kupata kiongozi ambaye sio malaika. Ndio. Lakini Mungu akaonyesha kiongozi na namshusha kwa mfano wenu. Nyinyi malaika akija hapo mtamsumbua. Ndio. Wewe utamwambia wao, unatuambia sisi tutoe sadaka mali zetu kwa sababu si hauli bwana. Umeona? Mtamwambia wewe sababu hauli, ndio maana unataka vyakula vyetu sisi tugawe. Unatuonea wivu sisi tukila. Kwa tunaleta mtu kama nyinyi anakula. Kwa sababu angekuja malaika hapa angeambia watu marufuku kunya, kwa sababu mwenyewe hanywi. Ingekuwa hizo amri zingekuwa ngumu kweli kweli. Nyinyi mnasemaje? Zingekuwa ziko sawa sawa hizo? Ungeambiwa bwana, kuanzia leo hapa marufuku kunya. Mimi ndo Mungu ni mtume nimekuja. Kwa hiyo miongoni mwa maagizo ninayotoa mimi hapa, kunya marufuku. Au malaika anaweza kuweka likizo, naomba hapa sasa miezi 10 watu hamna kula hapa. Kwa sababu wao si awali bwana, wana pressure gani? Kuanzia leo natoa miezi 10 hapa hakuna kula. Maana vizuri eh? Mnaonaje dunia ingekuwaje? Eh? Shamisi ingekuwaje? Ingekuwa mtihani mkubwa, sio mdogo. Kwa viongozi ni shepu yenu nyie. Ukimwona mna kiongozi mwizi, mjue sisi wezi. Sawa? Ukiona mna kiongozi mdanganyifu, mjue sisi waongo. Ukiona mna viongozi wabadhirifu, mjue sisi wabadhirifu. Kwa sababu viongozi ndi kivuli chenu nyie. Wa kaifa tastakimu dhillu wal awaja awaja. Inawezekana vipi kivuli kinyoke wakati mti wenyewe umepinda?
Mnanielewa vizuri? Kaifa yastakimu dhillu wal-udu awaja, kivuli kinanyokaje? Mti wenyewe unatengeneza kivuli ukiwa umepinda. Kwa viongozi ni vivuli vyetu. Kama tutakuwa wabaya tutapata hao hao, hatuwezi kupata wengine. Hebu rudini nyuma muone kwanza mfano tu wa nchi yetu kawaida. Kipindi wasomi zetu mwisho wao darasa la 4, ndio si ndio walikuwa mawaziri wetu hao? Leo waziri hata form 4 anatakiwa, si mnanielewa? Leo waziri hata aliyeishia form 4 anatakiwa kuwa waziri, hata aliyeishia form 6 leo anatakiwa kuwa waziri, apate nafasi hizo. Lakini mwanzo ilikuwa la 4 hata la 7 hajafika anakuwa waziri, au sio hivyo? Kwa sababu ndio wakati uliendana na hivyo, watu wake ndio walikuwa hao. Leo hatutaki tena watu hao na hawana nafasi. Na we mwenyewe unaomba, unaona aibu kuomba nafasi hizo, ndio? Yaani we mwenyewe bila kuambiwa hii nafasi usiombe, we mwenyewe uombi bila kuambiwa usiombe. Yaani tayari wakati umefanyaje, umekupeleka hapo we mwenyewe, hakuna anayekwambia usiombe. We mwenyewe hutaki kuomba kwa sababu unajiona sio nafasi yako stahiki. Uislamu utakuwa na nguvu sasa kama tutatekeleza sharti hizo ngapi? Mbili. Lakini tukitekeleza sharti hizo mbili, sawa, Mungu yabudunani, Mungu anasema aminan amanan yabudunani wahdi, yani waniabudu mimi peke yangu, la yushrikuna bi shay'a, wasinishirikishe na chochote kile. Waman kafara baada dhalika, na yoyote aliyekufuru baada ya kupewa habari hizo, ya kutambua taarifa hizo, sawa, faulaika humul fasiqun, hao ndio waovu, mafasiki. Faulaika humul kharijuna an taati llah, hao watakuwa ndio ambao wametoka katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana jambo zuri na hawana jambo la kheri ambalo wao litawakusanya. Wa akimu salata wa atu zakata, swalini na mtoe zaka. Wa atiu Allah wa atiu rasula la'allakum turhamun, msikilizeni mtume kwenda nyinyi mkarehemewa. Wa adu salata ala akmali wajhi, swalini katika njia timilifu, sio ili mradi tu na wewe umepata bahati ya kuinama na kuinuka. Uswali swala iliyo timia. Wa aqimu salata, sio wasalu, wa aqimu salata, isimamisheni swala, manake swala iwe imara. Ili iwe imara ikamilishe, na swala imara inakamilishwa kwa takribani mambo matano. Uwe nayo mambo matano.
Kwanza ujue sharti za hiyo swala. Pili, ujue nguzo za hiyo swala. Tatu, ujue suna za hiyo swala yako. Nne, ujue kinachoharibu hiyo swala yako. Tano, ujue karaha ya hiyo swala yako. Sawa? Maana yake nini? Ukipata vitu hivi vitano na ukiwa unavijua utajua vizuri. Sasa kama vile mjenga nyumba vile, ili isimame lazima ujue, sio kwenye bati ndio uweke nondo. Unasema nyumba yangu nataka iwe imara, chini ukajenga ukuta kawaida laini laini, juu kwenye bati ndio ukaweka nondo, ukaweka zege kwenye paa, nyumba itasimama hiyo? Inadondoka eh? Yaani zege kwenye paa, chini hakuna kitu, itakaa hiyo nyumba? Sasa ukijua hivi vitu, maana yake hizi kama nondo kwenye majengo yako, kwenye jengo lako la nyumba, tofali, simenti na bati na kenchi, ndio vitu vitano hivi: tofali, simenti, nondo, bati, kenchi. Ili ujue hizi kenchi naweka wapi, ndio maana unaweza kuja kuweka kenchi ukaweka chini, alafu ndo unapigia bati chini, ndio kwenye floor hii unapiga bati, hiyo nyumba itakosa kuvuja, italalika kwa sababu hujui. Na wewe kwenye swala hivyo hivyo, sehemu ya faradhi utakuja kuweka suna ujue, ndio ushakufa hiyo. Kwa hiyo lazima vitu vitano hivi ufanyaje? Uvijue. Ukweli uliopo, kama uvijui hivyo, swala yako unababaisha. Sawa, haina uhakika. Utaingia kwenye wale wakishaenda motoni, watarudi dunia, mlikuwa mnaswali, mnafunga, mnatoa sadaka, si mnatoa zaka, mbona leo mnaingia motoni? So, bwana, kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunafanya kama wanaofanya watu tu, ndio tulikuwa tunaswali kama watu watu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lakini tulikuwa tujui chochote. Kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunafanya kama wanafanya watu tu, tukiona wameinama kwenye swala zimeinama, wakiinuka hao wote, wakisujudi wote, wakiinuka, wakigeuka kulia sisi tumegeuka kushoto, na sisi tumegeuka kushoto, hao ndio haya leo tumeingia motoni. Tuko pamoja eh? Funga yako mbona haijafanya jambo? Kama anafunga watu, kwa kama anafunga watu tu. Tukiamka asubuhi na sisi tumefunga, jua likizama tunakula, basi mambo yamekwisha. Ndio kunna nakhudhu ma'al khaidhin. Ndoa yako naye, ndoa mimi nilivamia vamia tu kwa sababu nilikuta wazee wanaoana mimi nikaoa tu. Unaijua ndoa yako wewe? Ndio unaijua au ndio umevamia tu? Haikupi thawabu ndoa hiyo. Jua mitihani mingi iko. Hiyo ni mifano ya haraka haraka. Una watoto, unajua haki za watoto kwa sababu ndio umezaa tu, umewakurupua basi. Haki za watoto zako, watoto wako unazijua? Au umekusanya tu watoto ambao Mungu kesha kwambia watoto wako ni fitna, jitenge nao. Sasa hiyo fitna ya mtoto, fitna yake ni ipi? Ushaikagua? Ushafanya research? Ushakwenda science ya mtoto? Maanake Mungu akwambia tu mtoto wako ni nini? Sehemu nyingine ni adui, sehemu nyingine ni fitna.
Mtoto huyo upande mmoja adui, upande mwingine fitina. Hakuna sehemu mtoto kaambiwa mzuri. Ndio. Je, unayo science ya huyo mtoto wako kupitia Qur'ani ukagundua mtoto huyu ni fitina, maanake nikizaa mtoto nichinje au nikizaa mtoto nifanyeje ili nitoe kwenye hiyo fitna na uadui wake, nini nifanye? Hicho kipande kinahitaji uwe na sayansi nacho, ukifahamu vizuri. Ukiona ndo basi ushapata matunda hapa, haya baki nayo matunda uyaone. Matunda mengine ya madafu ikiingia kwenye nguo nyeupe ndio haivaliki tena, ya kutupa tu, au sio hivyo? Hayo matunda mengine ni nini? Madafu Yakiingia kwenye nguo nyeupe, hiyo biashara basi imekwisha, nitolee hapo. Hapakubali jiki, hapakubali nini, hiyo nitolee. Pengine ndio mtoto wako wewe huyo mwingine huyo, ndio hiyo tayari dafu hilo. Subiri liguse mwili wako uone hiyo mpera mpera mpaka motoni, hiyo haikuachi salama. Tuko pamoja hapo eh? Swala iwe sawa sawa, isiwe ya kubabaisha. Wa adi salata ala akmal wajhi, iswalini swala katika ukamilifu wake, na toeni zaka ya mali zenu. La tahsabanna alladhina kafaru mujizina fil ardi, na wala msidhani wale wanaokufuru ndo wameshinda katika ardhi, kwa kuwa tayari wamepata pawa. Kwa kuwa sisi tumelegea, tumekosa masharti. Tukikosa yale masharti, makafiri wanapata nguvu. Sisi tunatangaza makafiri wana uwezo, wana hili, wana hili, wana nguvu, kwa sababu sisi tumeamua kutetereka wenyewe. Tukitetereka sisi, kwa sababu tuko makundi mawili, makafiri na waumini, tukitetereka waumini watachukua advantage wao. Ndio tukifeli masharti watachukua hiyo nafasi, sisi tutakuwa tuko chini yao kama tulivyo sasa. Ndio leo jambo lote duniani akifanya Marekani liko sawa sawa tu. Simlisikia kipindi kile cha nani Mwakyembe na ile nani yake ile na kamati yake, yalitangazwa mataasisi mengi ya ushoga ambayo anatakiwa afanye nini. Mpaka leo mmewahi kusikia hukumu zake? Kwa sababu kile akigusa ametoka Marekani, kwa hiyo hakuna mtu wa kuongea. Ndio, hakuna mtu wa kuzuia hilo. Umefahamu jambo hilo? Hakuna namna anayeweza. Kwa sababu gani? Tulishakosa power yetu. Leo hata ukimlaumu kiongozi mwingine, shehe wa wilaya yako anaacha madhambi mtaani. Wewe wakati kinajengwa kilabu cha pombe jirani yako ukiona, ukitegemea ile pombe na kilabu cha pombe kinakuwa mtaani kwako, atakunywa nani kama sio mtoto wako wewe? Ulivyokiacha, ulivyosema maendeleo haya, mahala pakijengwa viwanda vya pombe, si mnashangilia maendeleo yameingia nani kwenye mji wetu, si ndio? Ndio mnajua mnachokishangilia nyinyi kwa akili zenu, mnashangilia balaa. Si mlikesha wakati mnaanzisha kiwanda cha bia Tanzania, si ndio? Ndio Mzee Katana, si mlikesha kucha? Mimi sikuwepo kipindi hicho, sijazaliwa, lakini history ndio inawatafuna. Mlikesha kucha kufurahia kwenye kiwanda cha bia, maendeleo yatakuja. Au mkukesha?
Mimi nilikuwa sijazaliwa kipindi hicho, lakini mlikesha. Ndio kiwanda cha kwanza kuja hapa, mlikesha kwamba maendeleo yanaingia, kiwanda cha bia kinafunguliwa. Nyerere mtu wa maana sana eh. Leo pombe mpaka mtaani, nataka ziende wapi? Yaani nyinyi mnafurahia, baadaye mnataka kukasirika. Mnakasirika nini? Mmeona matatizo hayo, watu walishangilia hapa, kiwanda cha mfano kizuri kikubwa, kiwanda cha pombe kinakuwa kizuri. Wewe ukitegemea pombe atakunywa nani? Ndio tulikuwa tunasoma hadithi juzi, lakini sio Omari. Hadithi inasema waliolaniwa kwenye pombe mnywaji, muuzaji, mwelekezaji, klabu iko wapi, mbebaji, mkamuaji, aliyelima shamba la vitu vinavyokamuliwa pombe, sawa, chombo kilichobebewa pombe yenyewe kilichowekewa pombe, yaani sistimu yote inayogusa pombe imelaaniwa. Uenda hata kwenye gari yako siku moja beba pombe ya mtu kupeleka kwa sehemu. Kwa hiyo gari imelaaniwa tena na yule mwenye chombo chake. Yaani nyinyi mna madereva sio waaminifu, kwenye magari yenu wanapakia pombe, inakujia wewe. Walimuuliza Mtume, humila alkhamri ala inai wa ana la alam, pombe imebebwa kwenye chombo mimi sitambui. Sema fa anta mal'unun, na wewe umelaniwa, hujui nini? Si ungesimamia chombo chako kuna kinapakiwa nini? Na wewe humo. Methali gari yako imepakia kreti za pombe, humo umeingia kwenye mfumo. Acha kutafune, sio mchezo, kazi ngumu kweli kweli. Yaani kwa sababu gani? Si mmeona ulevi watakunywa wao tu, mimi muungwana sinywi pombe. Kwa hiyo kwenye Yolana wewe si unajiona uingii, lakini kwa zile huduma ulizoziweka automatic unaingia, kwa sababu tayari ndo anga imekusanya hali hiyo, mazingira imekusanya hiyo. Kwa hiyo wewe huwezi kukwepa kwenye eneo hilo. Wasizani wao wameshinda katika ardhi, wa maawahum innau, mafikio yao ni motoni. Wa bi'sa almasir, na yamekuwa ni mafikio mabaya. Wallahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.